Wa pili.
Yeah, huyu ni kama mke wa pili sasa.
Oh, ni kama second wife, eh?
Yeah, second wife.
Mm.
Sasa mahali penye kumetokea shida ni kwamba
Mm.
nimekuwa na mpango wa kando
Wewe.
mimi,
Ehe, endelea.
na nilipokuwa na huo mpango wa kando
Mm.
ukafanya tukakosana na yeye
Na huu mke wa pili.
na huyu mke wa pili.
Mhm.
Sasa wakati nimekuwa na hiyo mpango wa kando tukakosana na yeye,
Mm.
ilibidi niwachane na mipango zote za kando,
Mhm.
nirudi kwake nimweleze kweli nimefanya makosa na unisamee, na tuanze na tuishi wote kwa pamoja kwa amani.
Mm. Mm. Mm.
Ila tu tunaishi, lakini bado ni kama ananishuka.
Mm.
So nilikuwa nataka niweke wazi
Mhm.
kupitia hii platform ya Radio Jambo
Ya patanisho.
ya patanisho,
Mm.
kumdhibitishia kuwa
Mhm.
sina mke mwingine kando, ni yeye tu ambaye niko naye kwa sasa,
Mm.
na nataka nimpende kama mke wangu
Mhm.
katika kila hali na katika kila mali, kwa sababu aliamua kunipenda.
Mhm. Mm. Sasa hivi yuko wapi? Mnaishi pamoja ama ametoka nyumbani?
Okay, tunaishi pamoja.
Mm.
Ameniacha kwa nyumba, yeye ameenda kazi, mimi naingia kazi saa 8 usiku, saa 8 mchana, lakini yeye anaingia asubuhi.
Okay, kwa hivyo wewe unataka tu kumpatia assurance kwamba wewe unampenda na ni mke wako
Exactly.
na hauna mipango za kando.
Sina mipango zingine za kando kaka.
Na Bwana Mike, in all these arrangements, hii mambo yako, what is the first wife saying? Ye, mke wa kwanza anasema nini?
Okay. Gidi, nimepitia maisha mengine tofauti ambapo sikutaka kwenda kule nyuma.
Mm.
Ndio sababu
Kwa hivyo okay, wacha niulize, uko pamoja na mke wako wa kwanza ama yeye pia mliachana?
nimeendea tu penye nimepitia. Hapana. Sina mke mwingine, ni yeye, ni huyu tu niko naye kwa sasa.
Kwa hivyo mke wa kwanza alienda.
Okay, mke wangu wa kwanza tuliyezaa na yeye watoto alikufa, aliaga that is 2019.
Ah, okay, pole basi, pole pole pole. Kama aliaga ni sawa.
Yes.
Okay, kwa hivyo huyu ndio mke ambaye uko naye eh?
Huyu ndio mke ambaye niko naye kwa sasa.
Haya, wacha tumtafute.
Yep.
Usikate simu tafadhali eh?
Ni sawa. Okay, sawa.
Haya, mke wa kwanza aliaga. Okay, hiyo ni inaeleweka. Wacha tutafute huyu mwanadada tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Radio Jambo Patanisho.
Okay, tunamtafuta Bi Pamela. Kwa hivyo
Please enter your password.
ningependa tuweze kumpigia simu
Thank you.
ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana, lakini si kwamba wamekosana, ni vile tu. Hello, hey, Pamela, habari gani?
Hello. Eh. Eh, nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na nimepewa namba yako na mume wako ambaye anaitwa Bwana Mike, unamfahamu?
Eh.
Ametuambia kwamba tukupigie simu kwa sababu inasemekana kwamba umekuwa ukimshuku sana kwamba labda ana mipango mipango hapa na pale, na hatujui kama ni kweli ama si kweli. Unajipata Pamela?
Eh.
Kwa sababu huende ikawa labda ametutumia ujumbe ya kujisafisha hapa, na labda wewe uko na information ambayo yeye ana na sisi pia labda tujui. Ulikuwa na mshuku?
Nilikuwa na mshuku kwa sababu hatujakuanga in good terms.
Oh.
Nikishika simu yake naipata ako na mamessage ya wasichana.
Ah, ukiangalia simu yake kuna messages za wasichana
Eh,
wakiongea mambo gani?
akimwambia vile anampenda, vile akuja muandike kazi.
Ai, serious. Kuna mwingine anasema akuja mwandike kazi.
Eh.
Ehe, na gani tena?
Ni mingi tu.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo baada ya kuona hizi messages uliamua namna gani?
Tulikaa chini tukaongea yakaisha.
Ikaisha.
Mm.
And hujaona messages kama hizo tena?
Sijapata tena.
Ah, okay. Na ndio maana ameleta patanisho hapa Radio Jambo. Bwana Mike,
Yes sir.
kumbe wewe ulikuwa unachezea Pamela.
Hiyo ni kweli.
Oh, ni kweli umefungua roho yako. Haya, omba msamaha basi tusikie.
Pamela,
Yes.
habari ya asubuhi.
Nzuri.
Jamani, mke wangu, nataka nikuthibitishie mbele ya mashabiki milioni kama 50 ambao wanasikiza Radio Jambo asubuhi ya leo.
Wacha kuongeza ni 20 tafadhali. Not 50.
Hata kama hata milioni 20 wale wanatusikiza asubuhi ya leo.
Yes.
Kwa hakika nimefungua moyo wangu na nakuthibitishia kuwa wewe ndiye mke wangu na nitakupenda katika kila hali na mali, na nimeamua kufuata moyo wangu jinsi unavyokupenda. Hakika ninakuahidi nitakupenda na maisha yangu yote. Nataka tu unisamee kwa yale nimekuwa nikifanya. Kwa sasa mimi nimebadilika, ni mtu tofauti, na sitakutendea tena kitu kibaya hata kidogo. Ninakuomba ufungue moyo wako unisamee.
Si tulikuwa tumeongea maneno nikakwambia nimekusamehe. Umenipeleka Radio Jambo.
Nimetaka tu kukuthibitishia kuwa wewe ndiye mke wangu, na yale yote nilikuwa nafanya nimeyatoa katika moyo wangu na sitayarudia tena.
Ni sawa, mimi nilikusamehe, sina ubaya nawe.
Asante sana mke wangu. I love you so much.
Okay. Pamela, ulikuwa umemsamehe
Yes. Yeah, nilikuwa nimemsamehe.
na unaamini kwamba amebadilika. Unaamini eh?
Ya wanaume hawezi jua, lakini acha Mungu asaidie wabadilike.
Mambo ya wanaume huwezi jua eh?
Yeah.
Lakini
Wanasema hivyo lakini they cannot change.
they cannot change.
Yeah.
Lakini unampatia tu benefit of doubt. Inasemekana benefit of doubt eh?
Yeah.
Kwa hivyo kwa sasa wewe hauna shida yote na yeye,
Mm-mm.
umemsamehe.
Yeah.
Okay, Bwana Mike, umekaa chini ama umesimama?
Yes sir. Nimeketi kaka.
Mimi huwa siapishi mtu yote kama Ghost. Ghost wanapisha, nikienda live huwa nasikia anapisha watu kila wakati. Kwa hivyo wewe nataka kukuapisha. Hebu inua mikono juu tafadhali Bwana Mike. Na nataka na inua mikono juu na nataka utaje majina yako yote na ukoo tafadhali, mahali unatoka.
Wewe sema kitu.
Kwa sababu tunataka hawa wanawake wote wakusikie leo kwamba umewachana na mipango ya kando mbele ya Pamela. Pamela na mbele ya Wakenya, kwa sababu wewe ndio umejileta hapa. Nataka ujite majina yako yote, Michael Chilo Mukhwana, kutoka wapi, maeneo gani, mpaka village mahali unatoka, kwa sababu nataka wasichana wote wawachane na wewe na wewe pia wachane nao.
Haya. Haya.
Umenielewa Bwana Mike?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Inua mikono juu. Umeinua?
Niko tayari kaka.
Haya, sema mimi.
Mimi Michael Wachuna Mukhwana
Kutoka wapi?
kutoka Trans Nzoia,
Wapi Trans Nzoia?
natoka Waitaluk location,
Waitaluk location,
Kapkoi Saiso sub location, kijiji cha Soweto. Nataka niwatangazie leo ya kwamba
Endelea.
kuanzia dakika hii Pamela ndiye mke wangu, na kama kuna mke ananimezea mate ninamkanya kuanzia sasa hivi, mimi ni mume wa wenyewe,
Yes. Endelea.
na kuanzia sasa hivi siwataki tena.
Kwa hivyo kuanzia leo Mike Ochilo Mukhwana is Pamela's property for life. Hivyo ndo unasema.
For real.
For real and for life.
For real.
Kwa hivyo mtu yote asijaribu kukukaribia.
For real. That's a criminal offense.
Pamela
Yes, yes.
amejianika, kwa hivyo uende kawa huyu ni wako. Kwa hivyo do not doubt Pamela, eh? Usidoubt.
Yeah.
Umeona vile amejianika, ametaja mpaka kwao.
Okay.
Kwa hivyo mtu yote atatoka Trans Nzoia, Mike Ochilo Mukhwana.
Eh,
It's personal property ya Pamela. Tafadhali mtu yote asijaribu. Mtu yote asijaribu. Mike,
Yes, sir.
you have done a good thing. Yani I'm proud of you. Pongezi kwako.
Thank you, my brother.
Thank you, thank you so much. Yani ni muhimu kuomba msamaha. Unajua ukikosea mke, unaomba msamaha na mambo inakuwa mazuri.
Yes.
Na mimi najua leo utapikiwa hata kuku, chakula tamu, mambo itakuwa shwari leo.
Ni kweli.
Ama vipi Pamela? Pamela, huyu jamaa leo anakula nini?
eh? Anakula nyama.
Anakula nyama! Nyama! I love you guys. Nawapenda sana, nawapenda sana.
Hey.
Bwana Mike, pongezi sana ndugu yangu, umetufurahisha.
Yes, sir.
This is the best patanisho this year. Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Pamela,
Yes.
Abuju Buju, babe, I love you so much.
Thank you.
I love you so much, my dear.
Wow. Wow, wow, lovely.
Thank you.
Pamela, ambia Mike maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Yes. Mike,
Yes, my dear.
unajua mi nakupenda kutoka kitambo.
I know.
I love you so much na unajua. I'll be yours forever.
I thank you so much, my dear.
Wow,
Yeah.
I appreciate it.
lovely. Lovely, lovely. Mike and Pamela, we wish you all the best. Pongezi sana kwa ujasiri ambao mmeweza kuwa nayo hata mbele ya wanajambo milioni 10 na zaidi ambao wanawasikiza, na watakia kila laheri kutoka Radio Jambo, eh?
Thank you. Yeah.
Thank you, sir.
Na Bwana Mike, tafadhali usirudie maneno tena, tafadhali penda mke wako, eh?
Nimetubu, nimetubu kaka.
God bless you and God bless you Pamela.
Amen.
Amen. Asanteni sana.
Do.
We, sijui nicheze ile ngoma ya hakuna Mungu ama anguka nayo.
Hmm?
Anyway, hey, hey.